Mpendwa msikilizaji wetu, karibu tena katika kipindi kingine tena ambapo tunatafakari habari ya neno la Mungu, na leo ni pende tujifunze pamoja habari za uchungu. Uchungu ni sumu, uchungu unaharibu maendeleo, uchungu umefanya watu washindwe kufika kwenye malengo. Biblia iko wazi katika maandiko, na nikukaribishe tutafakari habari za neno la Mungu toka katika waraka kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Ndugu yangu mpendwa, upendo ni sumu. Uchungu ni sumu. Ndugu yangu mpendwa, uchungu ni sumu, na uchungu umeharibu maisha ya watu wengi, na hatimaye kuna baadhi ya watu ambao ni wagonjwa kwa sababu ya uchungu, uchungu ambao umekuwa sumu kawatengenezea ugonjwa. Baada ya anguko, tunaona Biblia inaeleza wazi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 19, tunaona mwanadamu anaambiwa utazaa kwa uchungu, utakula kwa jasho, na ardhi itakuzalia miiba na michongoma na mbigiri, na hatimaye utairudia ardhi, maana yake utakufa. Maisha ya mwanadamu ni muunganiko wa uchungu na ni muunganiko wa utamu, ni sawa na chai yenye tangawizi. Tuepukane na kuona uchungu na kukaa na uchungu muda wote, bali tuone uwezo wa Mungu uliotukuka ndani yetu katikati ya uchungu tunaopitia. Kuna uchungu ambao tunajisababishia wenyewe kwa kubeba mizigo ambayo aidha ni ya jamaa zetu au kazini au habari za maisha, tukakaa na uchungu. Lakini kuna uchungu ambao tumesababishiwa na waajiri wetu, lakini pia watendakazi wenzetu katika shirika na taasisi, majirani zetu, hata maadui wametutengenezea vitu vya namna hiyo. Masikitiko makubwa na huzuni ya muda mrefu imesababisha wengine kuachilia uchungu moyoni, kama tulivyosoma katika waraka wa Efeso sura ya 4 mstari wa 26. Uchungu mara zote unasababisha huzuni, uchungu unasababisha magonjwa, uchungu unasababisha umaskini. Mtu mwenye uchungu hawezi kuzalisha, hawezi kuwajibika. Uchungu unasababisha vifo. Wale ambao wanajinyonga walio wengi ni kwa sababu wamekaa na uchungu, hawajapata mtu wa kumshirikisha. Watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya uchungu. Watu wengi wamepoteza kumbukumbu kwa sababu ya uchungu. Watu wengine uchumi umeanguka kwa sababu ya uchungu. Wengine wamebaki na chuki, chuki zimezalisha uchungu. Wengine wamebaki na uhasama, wameondokana na kuwa na radha ya maisha, kama tunavyosoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 54 mstari wa 4. Isaya sura ya 54 mstari wa 4. Isaya sura ya 54 mstari wa 4, Biblia inasema, usiogope maana hutatahayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena. Amen. Ndugu yangu mpendwa, huyu alikuwa katika hali ambayo imemfanya aondolewe ladha ya maisha, na watu wengi wanapitia katika changamoto hizo. Leo nataka nikufundishe machache kabla hatujaomba. Kuna vyanzo vya uchungu ni pamoja na kukosa watoto. Kumbuka Hana na Penina, maisha walioishi. Kumbuka Sara, maisha aliyoishi, ambapo kitendo cha kukosa mtoto akakaa na uchungu. Ukitarajia jambo likakosekana kwa muda, unakaa na uchungu. Ona uchungu usio wa kawaida. Ukisoma Mwanzo sura ya 15 mstari wa 12, kuna uchungu usio wa kawaida. Ukisoma Mwanzo sura ya 16 mstari wa 2, kuna uchungu usio wa kawaida. Kukosa mtoto pengine ni fedhea, ni mkosi kwa baadhi ya familia, ni laana, ni lawama, tena ni matusi. Lakini hayo yote yakikaa ndani ya mtu akamshtumu, yanatengeneza uchungu. Leo ninatamani niombe na wewe ili Mungu aondoe uchungu ulioko ndani yako.
Mama huyu Hana, ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 1 mstari wa 10, Biblia inaeleza wazi ya kwamba yeye hakung'ang'ana na huo uchungu. Ashukuriwe Mungu, yeye aliweza kumuona Mungu katikati ya uchungu. Ni maombi yangu kwa Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, unaposikia tafakari hii, Mungu asikie maombi haya. Mungu anasikia maombi ya watu wake wanaomtegemea, wanaomwishia. Nami nataka niombe na wewe kwa dakika chache hizi, ili furaha yako iliyoibiwa iweze kurudishwa tena kwa imani, kama Hana, kama Sara, kama Lea na kama wale wengine. Twende mbele za Mungu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, asante kwa ajili ya msikilizaji wetu huyu ambaye ameingia kutafakari juu ya sisi pamoja nasi. Tunaungana naye Mungu kumuombea. Kuna maisha ambaye amepitia yamemsababishia uchungu usio kuwa wa kawaida, hatimaye amekata tamaa na kuchoka. Wewe ni Mungu usiyechoka, wewe ni Mungu usiyekata tamaa. Mungu, mkutanishe na madhabahu yako ye Bwana, kutana naye kwa namna ya pekee sana. Roho Mtakatifu endelee kumuinua, umwondolee aibu na uchungu na matukano katika kazi yake, katika maisha yake, katika afya yake. Baba, simama na kutenda mambo makubwa katikati yake. Ninasimama kinyume na madhabahu za giza zilizoandaliwa kwa ajili ya kunena maneno ya uchungu ndani yake. Ninabatirisha kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasimamisha agano la damu ya Yesu katikati yake. E Bwana, futa uchungu ulioko ndani yake katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mungu akutie nguvu na Mungu akubariki, aendelee kuondoa ile uchungu ulioko ndani yako na kuonyesha neema ya tofauti tangu sasa katika jina la Yesu, amen.